Hello guys, habari za wakati huu na natumaini kwamba mko poa na mnafanya vizuri. Okay, leo bwana nimekuja na kitu kimoja hivi ambacho ni cha msingi sana kuhusiana na robot wetu wa Royal Plus na namna ambavyo anafanya kazi na namna ambavyo atakusaidia wewe kwenye kurahisisha kufanya trading. So unajua kabisa kazi ya robot ni nini? Kazi ya robot ni kureplace human being kwenye kufanya, kumreplace mtu kwenye kufanya kazi au kitu fulani. So tunajua maroboti au AI au software ambazo zinatumia AI, namna ambavyo zinafanya replacement au namna zinavyokuwa mbadala wa watu kwenye sekta mbalimbali. So hii topic nilishaiongelea kwenye tutorial zilizopita huko. So hapa nimekuja specific na roboti wa Royal Plus ambaye mimi na baadhi ya watu wengine nahisi ambao wako kwenye grupu zetu zile za trading wanamtumia na wanaona umuhimu wa kuwa na roboti hasa hasa ni kwa watu ambao wanakuwa wana kazi nyingi au kazi mbalimbali. Kwa mfano labda ni mtu tu una kazi yako, labda ni daktari au mfanyakazi mwingine wa serikali, mwalimu, mama ntilie, bodaboda na mtu mwingine yote yule. So kama unaona trading ni sehemu ambayo inaweza ikakuingizia kipato, umeiangalia fursa ukaona ni fursa nzuri, sasa unaangalia ni namna gani ambavyo unaweza ukaifanya, kwa sababu tunajua kwamba trading ni moja ya kazi ambayo inahitaji muda mwingi kukaa kwenye chati, kufanya analysis, kufanya backtesting na vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa. Sasa mtu ambaye yuko busy au ana business nyingine, kusema quit afanye trading, aanze kujifunza trading, asifanye kazi yake nyingine, inakuwa ni ngumu. Sasa watu wamekaa chini wakatafuta namna rahisi ambayo itakusaidia wewe ambaye una kazi nyingi, una majukumu mengi, una vitu vingi ambavyo unafanya, lakini unatamani kufanya nini? Kufanya trading. So watu wametengeneza roboti ambayo itakusaidia kwenye kufanya trading. Sasa hii ni roboti ni roboti la Royal Plus ambalo unaliona hapa. Sasa linafanya spot na future, lakini kwa kipengele cha future bado hakijakamilika, yani setup zake bado hazijakamilika, lakini soon setup ya future itakuwa tayari. So kama unavyoona hapa hivi inaonyesha spot market, spot market iko tayari, spot market iko tayari, lakini future unaona kabisa hapa wamekwambia coming soon, so muda sio mrefu kipengele cha future kitakuwa tayari. Kwa wale ambao wanapenda trade ambazo zina riski, unaweza utakuwa unasaidia kwa kutumia roboti la Royal. Sasa advantage ya kutumia robot kama nilivyosema kwamba unaweza ukawa unapiga mishe zako huko, roboti huko anafanya kazi. Sasa kuna watu ambao washatumiaga maroboti ya nyuma ya Royal Plus, wengine wanataka kulinganisha robot ya Royal Q na Royal Plus. Robot ya Royal Q na Royal Plus kuna baadhi ya vitu vinafanana, lakini kuna utofauti mkubwa ambao hawa Royal Plus wenyewe wamekuja nao, sana sana kwenye upande wa kitu ambacho kinaitwa hizi trading hubs ambazo zipo. Sasa kwenye trading hubs huku kunakuwa kuna mamenta ambao wenyewe ni ma crypto expert ambao wanajua nini ambacho wanakifanya sokoni, wanajua nini ambacho wanakifanya sokoni. Sasa kwenye Royal Plus, kwenye Royal Q kule kuna changamoto moja ya kwamba ukiset cycle manake kwenye robot lako ukiset cycle manake robot atakuwa anafanya ana repeat kununua ile ile sarafu, ananunua, atanunua, atanunua, anauza kwa bei ya hivyo, ananunua kwa bei ya chini, anauza kwa bei ya juu, ananunua kwa bei ya chini, anauza kwa bei ya juu, na ilikuwa inafanya vizuri, lakini ilikuwa inatakiwa tuwe na mtaji mkubwa kidogo. Sasa kwa kuna upande wa watu wanaofanya shooting one shoot, maana yake ilikuwa inatakiwa ukifanya ukiset robot kwenye kipengele cha one shoot, maana yake robot akitoka sokoni, maana yake inatakiwa urudi kwenye robot lako umfanyie setting. Sasa huku kwenye trading hubs huku ya Royal Plus, maana yake kunakuwa kuna mamentors ambao Ukijoin kwenye hiyo hubs, maana yake robots, yule mentor akipress trade, robot lako automatic lina execute ile trade, haijalishi uwe online au uwe offline, automatic robot lako lina execute hiyo trade. Sasa hii inasaidia sana kwa hivyo, kama nilivyosema kwamba unakuwa na mishe zako nini, uelewi uko simu yako imezima, yani unafanya mishe zako tu huko ujai, lakini huku roboti linaendelea kufanya kazi kama kawaida, kama utakuwa umejoin kwenye kipengele ambacho ni cha trading hubs cha sports kwenye upande wa copy trading huku na live signal. So unachokifanya, kuna moja ambayo mimi nisha join, unakuja hapa kwenye copy trading ikiwa blue hivi. Sitaki kuelezea vitu vingi sana, lakini nataka tu nionyeshe namna gani ambavyo robot la RF linafanya kazi na namna ambavyo inaweza kusaidia wewe ambaye una majukumu mengi, una vitu vingi ambavyo unavifanya na unatafuta na namna gani ambavyo unaweza ukafanya trading. Unaweza ukafanya trading sasa. So recommendation yangu kwa wale ambao watu wana vitu vingi wanafanya, maana yake ni utumie robot. Kama unaona kufanya manual labda ni ngumu, una muda na vitu kama hivyo, tumia robots za Royal Plus ambao liko vizuri, litakusaidia kufanya trading vizuri. Just ni kuwekea tu mtaji na linakufanyia kazi. Sasa hapa hivi ukigusa hiyo copy trading unaona kabisa hapa kuna hubs hizi ndo hizo za mamenta, huyu na huyo wa kwanza na wengine wengi. So kama unataka kujoin kwenye umeipenda, mfano kama hapa inakuwa na vitu vingi sana, mimi siwezi kuelezea vyote vyote, lakini ukijoin kwenye hii hubs, maana faida ambayo utakuwa unaitengeneza kuna percent ambayo mentor atakuwa anafanyaje, anaichukua. So ni vitu vya kawaida kabisa, hawezi mtu akafanyia kazi bure. Kwa hiyo hapa kwa mfano kama kwenye hii hubs hii, jamaa anakuwa anachukua 1% ya faida ambayo utakuwa unatengeneza, ni ndogo sana. Kwa hiyo inakuwa ni so, kama ukiipenda hii una view hapo, kisha view una join, una join hapo, kisha join, ukisha gusa hapo una confirm, kisha confirm. Mimi hapa inakataa kwa sababu kuna moja ambayo mimi tayari nimeshajiunga. So ukijiunga, kwa mfano ukijiunga hapo, ukijiunga inakuwa inaonyesha kama hivi. Mimi hapa nimefanyaje? Mimi hapa nimejiunga. So ukijiunga kwa mfano kama hapa ina scan. Sasa kwa mfano kama ule mentor akipress trade kule, mimi hapa hiyo trade yangu inafanyaje? Robot tayari ina detect ile nani, hata kama uko offline ina detect kile ambacho yule mentor amekiingiza sokoni, sarafu ile ambayo imeingiza sokoni na mimi huku kwangu inakuwepo. So haya ndo mambo ya teknolojia, mambo ya robot na namna ambavyo linafanya kazi. Sasa utendaji kazi wengine wa kawaida, kama unataka kutrade kwa kutumia ama hizi hubs, maana yake ni unafanya settings za kawaida tu, robot linanunua kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu kama unafanya spot. Namna ya kulipata maana yake kuna fee au kuna gharama ya kulipata. Maana yake ili upate roboti maana yake utalipia activation fee ambayo ni dola 120. Kampuni yenyewe ndio inachukua ambayo inamiliki hiyo roboti ambayo ni jamaa wa Wahindi ambao ndo owner wa hii roboti. So kuna activation fee, lakini pia hii roboti iweze kufanya kazi maana yake kuna kitu ambacho kinaitwa gas fee. So gas fee hapa ni hii maana yake namna ambavyo inakaa, maana yake ukitengeneza faida Royal Plus wanakuwa wanakata 20% ya kila faida ambayo unakuwa unakata. Sasa wenyewe hawawezi kukata moja kwa moja kwenye kile ambacho unatengeneza kama faida, wanakuwa wanakata kutoka kwenye hiyo sehemu ya gas fee, kwenye sehemu ya gas fee ambayo utakuwa umedeposit kiasi fulani cha hela. Kuhusiana na swala la mtaji, mtaji haukai kwenye robot, mtaji unakaa kwenye Binance yako. So huu ni usalama mkubwa, maana yake robot kazi yake yeye ni kutumia mtaji uliopo kwenye Binance kule, utakuwa kwenye upande wa spot. So robot atakuwa anatumia huo mtaji ambao uko kwenye upande wa spot, kiasi kile ambacho unataka Roboti akitumie na sio kiasi kingine. So mtaji wako unakuwa salama kule. Kwa hata kama ikitokea kitu chochote kile, si roboti limezingua, si nini, japo wasitegemee kitu kama hicho, kwa sababu hizi ni system ambazo zimetengenezwa under blockchain technology, kuzingua kwake inakuwa ni shida. Kwa usalama wa mtaji unakuwa hivyo. So nahisi hapo tutakuwa tumeelewana kwenye upande wa namna ambavyo roboti linafanya kazi, namna ya kupata roboti na vitu kama hivyo. So kama uko tayari na unataka kuanza safari yako ya trading kupitia roboti la Royal Plus, check DM nikupe mwongozo wa namna ya kuanza trading kwa kutumia roboti la Royal Plus. Okay guys, asanteni, muwe na wakati mwema. Bye.